Mpenzi mtazamaji wa Mmaka TV, karibu na mbele yako hapa ni bibie Amina Makambo, maarufu sana kwa jina hilo, ambaye aliwahi kutamba katika unenguaji akiwa na bendi za Muungano, Katakiu, Estatika pamoja na Beta Muzika. Bibie, habari yako?
Nzuri.
Jina hili la Amina Makambo lilipataje?
Jina la Amina Makambo nilipata baada nilivyompata Makambo nilivyoingia Muungano.
Watu unaposema Makambo unaweza ukafikiri yule Makambo wa Yanga. Huyu ni Makambo gani?
Makambo wa bendi ya Muungano.
Ambaye alikuwa mwimbaji Petit Makambo.
Alikuwa mwimbaji na ambaye Petit Makambo ndo tulikuwa naye pale. Baada haya nilivyokuwa naye ndo watu wakanizoea, wakanikata ile masuala ya Aminata. Oh, sasa wakaniita Aminata Makambo, Aminata Makambo. Na kitu kikikataa, jamani, mimi Makambo sio baba yangu, ndio linakuwa nitania Aminata Makambo mpaka limekuwa. Kwa kweli hata sasa ukinitafuta mtu wote mcheza show ukimuuliza namtaka Aminata Makambo, atakwambia niko wapi, kama naumwa, kama nini, historia zangu atakwambia.
Pengine mpenzi mtazamaji atataka kufahamu jina lako halisi.
Mimi jina langu halisi naitwa Aminata Salum Ngwaya.
Bwana, kama ulivyosikia ndugu mtazamaji, huyu ni Aminata Salum Ngwaya ambaye ni mnanguaji mashuhuri sana aliyewahi kutamba na bendi za Estatika, Muungano, Katakiu pamoja na Beta Muzika za jijini Dar es Salaam. Na hapa tumetembelea nyumbani kwake anapoishi jijini Dar es Salaam, maeneo ya Kongowe, ambako mwenyewe anaeleza changamoto anazokabiliana nazo ikiwa ni pamoja na maradhi yanayomsibu ambayo ni ya viungo. Bibi Aminata, imekuwaje hadi ukaangukia kwenye maradhi?
Mimi maradhi haya yamenipata baada ya kumpata mtoto wangu wa tatu ambaye anaitwa Musa Petit Makambo. Mtoto yule nimeshika mimba, niko vizuri tu, naenda nahudhuria kliniki, natembea, nafanya shughuli zangu, na siku moja moja akinipigia simu, bwana njoo hapa kuna kimeo. Tuna tabia hiyo madensa kusema hivyo.
Kimeo manake ni kazi ambayo hujaajiriwa, kama kwenye mpira tungesema ndondo.
Ya Yaani kimeo ile kazi haraka haraka tu, hujaitarajia la nini, unaamka tu unashangaa simu. Bwana njoo sehemu fulani, ndio tunaita vimeo. Naweza nikaenda narudi nafanya yangu. Lakini baada ya kujifungua basi siku nasimama nashangaa na miguu na dunia chini huko. Basi ndio shida imenianza. Lakini nahangaika huku na kule, waganga, hospitali, najikwamua, naendelea na kazi zangu. Na hata kama nikishajikwamua nikipona, nataka kama ukinikuta kwenye stage nikikwambia mimi naumwa miguu nakataa, sababu nakuwa niko fresh tu. Lakini baada tena kuja kushika tena mimba hii ya mtoto wa kike, hii shida imenirudia. Nikaenda hospitali kule Mwandege, kwa ambaye pale hospitali wanahudumia wazungu. Basi nikienda pale wananiambia stoko ya uzazi. Nikija huku najua tena kwenye tiba za Kiswahili na ambao umekanyaga kitu. Basi ndio hivyo, mimi pale naomba Mungu tu, sisikilizi ya nini ya nini, naomba Mungu. Maji kadri ninavyofanya ile tiba, ninapokula vile vidonge, Mungu anisaidie niendelee kusimama.
Na umesema kwamba wewe ulikutana na Makambo ukiwa pale Katakiu Muungano. Unakumbuka ile ilikuwa mwaka gani?
Changamoto kukumbuka, sababu pale ni muda. Ni muda sana. Alafu na mimi sasa ile bendi niliingilia mwishoni. Ndio pale napokutana na Makambo.
Mlipokutana ilikuwaje sasa? Mliishi, yani ilikuwaje? Maisha ilikuwaje hadi mkapata watoto hao? Hao watoto wote si wa kwake?
Wote wa kwake.
Wote wanne.
Wote wanne wa kwake.
Wa kwanza ana umri gani?
Wa kwanza nimemzaa 2000, nimemzaa 2008.
Hapo una muda gani tangu ukutane na Makambo?
Hapo na kwa sababu nilichelewa kidogo kuzaa. Na yani nilikuwa na umri hata tuseme hata miaka 10. Na
Aha. Kwa hiyo kwani Makambo mlikuwa mnaishi vipi? Kinyumba ilikuwaje? Mnakutana tu juu kwa juu ilikuwaje?
Makambo yeye alikuwa na mwanamke anaishi naye, alikuwa anaitwa Najma. Mimi nilikuwa kwangu na mimi nilikuwa kama mcheza show wa Makambo. Ila tulikuwa tu wapenzi. Yeye anakaa kwake na mimi nakaa kwangu. Unajua ile siku ile ya Tukiwa wote kazini, bwana leo usirudi nyumbani, basi sirudi. Leo bwana kwa heri, kila mtu anaenda kwake, kwa heri. Tunakutana kama mazoezini au tunakutana sehemu ya kazi. Lakini baada tulipotoka hapo, bendi ilipokufa, tukaingia kuna bendi inaitwa Lulita, ilikuwa Kawe. Basi baada ile bendi ya Lulita tumeenda nayo, mimi nikatoka nikaa bendi za vichochoroni tu hivi, kwa tunachukuliwa chukuliwa. Nilipotoka hapo, Makambo akanifuata tena nyumbani, zile simu kidogo hafifu, bwana njoo hapa kuna interview inatakiwa twende Tanga. Sawa, tukatoka Makambo, Image, Jimmy Kibelo, Jordan, nani, tulikuwa wengi tu, tukaondoka Tanga. Liliane ambaye sasa hivi yuko nani Maskati,
Yule ni internet
sio Liliane Taniti, huyo alikuwa anaitwa Liliane Madoido, alikuwa akitembea kama anajivuta fulani, ndio tukaenda huko. Basi tukaenda kuanzisha na James Kibosho, yule ndio alikuwa mpiga drum kipindi hicho mdogo tu, wenyewe Kongo wanakuambia kipeti fulani tu. Ndio tukaenda huko. Kwa hiyo tukakaa sana zaidi hata miaka 5 au 4.
na Peti na Makambo.
Na Peti. Ila huko tukawa tunaendelea tu kama wapenzi. Kama wapenzi. Siku moja yule mwanamke wake alikuwa na maneno ya uongo uongo fulani. Oh, mimi nimemkuta kasimama kule, wanasema huyu hapa malaya hajatulia, unaniacha mimi, unajua ile mambo ya wanawake wanawake. Mimi siku alipokuja kuniambia Makambo na mimi nilikuwa fiatu, nikamwambia bwana sikiliza. Mimi na wewe kila mtu wewe pita kulia, mimi nipite kushoto kwa sababu sasa ninachoka. Nikitoka kazini nikija situlii, mara wewe ulikuwa huku ulikuwa huku, a a. Kwanza wewe uko na mkeo, mimi ni mwanamke tu. Sasa kama unanitaka kweli mimi na unanipenda kutoka moyoni, achana na yule nioe. Kweli ndio, kweli ndio. Basi tukakaa, nikamwambia hata kama kutaka unioe, huwezi kunioa mimi huku. Mimi huku sio kwetu. Hii ni bendi, kumbuka huyu ni bosi, huyu mke wa bosi. Sawa. Mbele yake nilikuwa moyoni. Kwa kweli tunafanya kazi, tunarudi nyumbani, tunafanya kazi, tunarudi nyumbani hiyo siku. Kweli bendi ile tulivyoanza kulegea ile inataka kukufa, yule mkurugenzi akatuita, ambaye alikuwa anaitwa Muhindi, alikuwa yeye anafanya kazi bandari. Naomba wanamuziki wangu wote waje hapa. Ndio tulikuwa tunaelewa kina Alidi Chokola, Muina Panduka yule repa, walikuwa na bendi yao Da Capital, walitoka ndio wakaja kwetu sisi. Basi alipotuita akatulipa hela zetu, jamani mimi wangapi wanataka kubaki kwenye bendi, lakini mimi naona bendi inafanya nini? Hii inakufa. Wakina Sule wa Muungano, yule mwenye sauti nyembamba tulikuwa tunamuita Papa Wemba. Kwa sisi tunabaki, sisi tukasema Makambo akasema sisi tunarudi nyumbani. Tukarudi mimi, Peti Makambo na mke wake huyo Najma, wale wengine wote wakabaki.
Kwa hiyo mke wake alikuwa naye, mko naye bendi moja, ni mnenguaji,
Yeye sio mnengwaji, yeye alikuwa anafanya kazi saluni. Ila baada ya hapo watu walipojua, basi naye akanijua, lakini ndio leo tukawa chui na paka.
ila alikuwa anatembea naye
Na hata hiyo siku ambayo tulikuwa tunarudi huko, akasema mimi hapa mugombane, mupigane, sasa leo mkauane kwenye gari, ninyi wote simwache hata mmoja.
Makambo huyo.
Mwanamke wake, oh, huyu unamwacha mimi mke, huyu mwanamke akasema kwa kweli wewe sijakuoa wala sijamuona na wewe. Kama utapunguza kiburi, yule namuoa na wewe nakuoa. Kama hutaki basi itabidi niwe na yule, sababu wewe unamchukia mimi nampenda. Basi kweli tukaondoka wote mpaka Dar es Salaam. Basi akawa anakuja tu nyumbani pale Tandika, anarudi kwao Mabibo. Alikuwa anakaa Mabibo, mimi nakaa Tandika. Anakuja ananiona, narudi, anakuja ananiona, narudi, na mimi naenda. Basi siku hiyo anakuja ananiambia mimi mwanamke yule nishamwacha, na hata hivyo jioni naenda kuchukua vitu vyangu. Anamwambia shemeji yangu, mke wa na ni mume wa dada yangu. Kweli jioni imefika, akachukua hela, akaenda akachukua vitu vyake vyote. Akaja pale, tukawa tunaishi, kuja kuishi. Babangu ndo akasema sisi hapa ni Waislamu, huwezi ukaishi na wewe ni mtu ambaye ni mtu ni binadamu. Unaweza ukaumwa, ukafa, tutakupeleka wapi? Inabidi familia mbili zikutane, zijuane. Je, wewe Mkristo, mimi ni Muislamu, utampenda huyu? Akasema mimi nimempenda na nimekubali kubadilisha dini. Kweli akabadilisha. Tukaoana kwa ndoa ya Kiislamu.
Akabadilisha na jina au akanajiita vile vile Peti Makambo?
Akabadilisha jina.
Akawa anaitwa nani? Ah, hiyo si Kiislamu, jina sio tabia.
Jina lake yeye mwenyewe alisema, kwa sababu pale wamemwambia, "He, unachagua jina gani au tukuchagulia?" Kwa sababu mimi nataka muniite Idi. Kweli, lakini mimi nishamzoea Makambo, hilo jina ni basi mwiti. Ila kikubwa tumeoana. Basi na kweli Mungu pale alinisaidia kipindi kichote tunachotembea. Sikuzaa naye wala nini. Tumekuja kuoa, kuzaa, tuko ndani ya ndoa. Watoto wote wanne ndani ya ndoa.
Kwa hiyo ndoa ilikuwa mwaka huo 2008.
Kabla hata mwaka 2008. Kwa kweli hapo sikumbuki, kwa sababu kipindi kile na mimi nilikuwa mtoto, ninaingia na kutoka.
Ila mtoto wa kwanza ni 2008.
Ehe.
Ambaye huyu anaitwa nani?
Anaitwa Balate.
Huyo Barate Idi.
Bwana huyo Balate Makambo sio Idi. Jina la Idi sitaki amzoee.
Lakini ndio jina ambalo Makambo amesilimia.
Mimi lakini nimemzoea Peti Makambo.
Kwa hiyo mtoto wa kwanza ni Barate.
Balate Peti Makambo. Lakini yule ana jina lake kabisa la kwao. Yule anaitwa Jean de Dieu ndio jina lake kabisa. Hata shule watoto, lakini mimi jina Jean de Dieu Buledi.
Hapo sasa mnaishi mume na mke kwenye nyumba moja.
Ehe.
Wakati huo yule Najma ameshatupwa nje.
Ameshatupwa zamani sana.
Na hapo mlikuwa mnaishi wapi?
Tuwa tunaishi Tandika.
Ambako amepanga yeye
Ehe. Hapo tulikuwa tuko katika nyumba ya ulisi.
ya kwenu.
Ehe, nilimwambia njoo tukae hapa kwa sababu bibi yangu ni mbovu, babu yangu, dadangu, kwa maana siwezi kukaa mbali na familia yangu.
Na hapo sasa yeye akiwa kwenye bendi gani tena?
Akiwa kwenye bendi, yeye alikuwa hana bendi.
Na wewe
Mimi ndio nilikuwa tu katika show tu, katika makampuni. Nilikuwa katika kampuni moja inaitwa, nilikuwa katika hii viroba hivi vikali hivi. Boss, kampuni ya Boss. Ndio tulikuwa mule.
kwenye magari ya promotion.
Nilidumu sana kwenye hiyo kampuni ya Boss na kwa kweli nilijua mikoa kutumia hiyo kampuni. Kulikuwa wasanii wengi tu, wengine washatuacha. Tulikuwa tunazurura nayo huko, tumezurura sana mikoa mbalimbali. Nimedumu sana sana sana. Nilivyorudi mume wangu ananiambia mimi naitwa wapi? Naitwa Mwanza, mkoa wa Geita. Nikamwambia sawa basi nenda. Alipoondoka mimi nikaendelea na kazi zangu za show, wakaniita Sikinde. Omajiji, kulikuwa kuna Omajiji mwenyeji mwenye jina lake yule ambaye anakaa nani Madoto kule Mlati. Na kulikuwa kuna Omajiji mwingine ambaye tulikuwa tunamuita Feki marehemu, naye akanifuata nyumbani, bwana Amina, kuna huku mnatakiwa. Nasema Sikinde tena, twendeni. Mimi
Kwa nini uliguna Sikinde?
niliguna kutokana na dansi ya Sikinde imelala na dansi ya Ngwasuma imechangamka.
Sebene.
Kwa maana vitu viwili tofauti hapo, changamoto. Nikasema basi sawa, twende. Bora mtu uanzie huku ulipolala afu uende kule ulipochangamka. Lakini umeanzia huko kuchangamka afu urudi ulipolala ni mtihani. Kweli kipindi kile enzi anachechemea ndio imesimama, kina Hussein Jumbe wakanipokea, Shabani Dede, Kasim Rashidi, Bichuka, hasa wakanipokea. Kwa kweli nikafanya interview wakanipenda, na pale pale wakanibadilisha jina, wakaniambia wewe tena sasa, kwa sababu nilikuwa mnene sana, nipo na shepu, wewe bwana sio wewe tukuite Maboga tu, si unajua una matako makubwa sijui nini, wananitania tania. Kweli jina unavyolikataa ndio linakuwa. Nikienda hata kama nikichelewa mazoezini, nikifika Maboga alikuwa anatafutwa hapa, nakasirika. Basi kwa kweli nilipokea vizuri, tumeenda nao sana. Mpaka kuna kipindi ya basi wacheza show msimame, tunahitaji sisi wenyewe haya. Lakini kabla ya hapo pia naye kadiri tunapofanya nani hiyo bendi ya Sikinde, Amina ni marehemu Amina Chifupa alikuwa anafika pale, alikuwa ananipenda pia nao tena pale likafa hilo jina, ikaibuka jina lingine. Akikaa pale anasema mimi dada nampenda uchezaji wake, nampenda Mona, mimi nampenda yule, bendi yote anakwenda. Siku akaniita, kwani wewe hapo umeanzia bendi gani? Nikamwambia mimi bendi za vichochoroni.
Kifupa huyo.
Ehe. Kwa kweli akaniambia mimi nakupenda, alikuwa na mume wake mpaka njia walikuja. Mimi nakupenda kweli, akija akiniona lazima nitunze. Na kwa kweli nikimwona Amina Chifupa nasema leo mimi nimejaa. Basi Hadi wale wasanii basi na wewe tukuite, wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Amina. Basi yeye kumbe wewe pacha wangu, partner wangu wewe, tunataniana. Tuondoka lazima niachie hela, na kweli nikiingia kwenye stage lazima nitunze. Basi wakawa pale, kutoka tena pale mimi na mzee nimepata rafiki Sinde nini, tunajua tukiwa mitaani wasanii kama siku tukienda kwenye vimeo vyetu hivi. Basi na wewe Amina Chifupa, Amina Chifupa. Jina likaanza kuzoeleka sasa. Aminata Makambo kidogo likafa. Hiyo nayo Maboga likafa, ika Aminata nani sasa? Amina Chifupa. Kwa kweli hata kama wale wacheza show wa zamani, kaambia mimi na shida na Amina Chifupa, atakwambia sisi tunamjua. Labda yuko sehemu fulani, kama watu wanajua kwa kipindi hichi naumwa, atakwambia naumwa. Basi tumeendaenda, mume wangu akanipigia simu.
Akiwa Geita sasa.
Kipindi kile simu hamna, simu ziko madukani, zile simu za mezani. Kulikuwa na rafiki yake pale pale jirani, alikuwa anaitwa Eli Mchaga. Kaja akaniambia unatafutwa na mumeo. Nikasema sawa. Akasema jioni atapiga. Kweli jioni alipopiga akamtuma mtoto. Nikaenda nikaongea naye, bwana mimi nakuhitaji uje. Nikasema sawa. Sasa nafikaje? Ananiambia wewe panda gari Mwanza. Mwanza pale utalala, ambapo ilikuwa stendi ya zamani. Nikalala asubuhi, nikavuka nikaenda Busisi, nikavuka nikapanda gari ya Geita, nimepandia Mwanza, tukavuka na gari ile mpaka Mwanza. Fika pale nikauliza, jamani, hapa kuna bendi ya mzee Kipala, mkurugenzi mwenyewe anaitwa mzee Kipala. Wakanielekeza, nikafika mpaka kwake, nikakutana naye. Lakini hata hivyo ilikuwa changamoto kwake na kwangu baada ya mimi nilivyofika, kwa sababu yule mzee nilivyofika, Makambo alikuwa wametoka, alikuwa mazoezini. Ananiambia ukapange pale gesti ya Geita ile, Makambo wamesafiri kidogo, wameenda kupiga Bukoba. Sawa, na binti sielewi kitu. Kweli nikakubali. Kumbe yule mkurugenzi alikuwa na nia ya kunitaka. Umeona? Kuja pale ananiletea chakula, nakula, nakunywa, unajua tena sisi kucheza show wasanii baadhi wengine wanakunywa. Basi siku hiyo katika mazoezo yangu, kwa sababu mimi nilikuwa machepele, katika mazoezo yangu ndo anasema kwani wewe ambaye mcheshi fulani hivi, nacheka na kila mtu, na nikienda mikoani kwa kweli silazi damu, nataka nijue hapa jinsi wanavyoishi, sababu wewe huwezi ukakaa tu kama boya fulani.
Machepele ni nini?
Basi nilipomzoea yule mhudumu wa gesti na mule alikuwa anapika chakula mpaka hudumu wa chakula, ananiambia huyu mzee ni tabia mbaya, kwani wewe nani wake? Nikamwambia mimi ni mke wa Makambo, namsubiri mume wangu amesafiri, ila atarudi. Akasema muongo, wasanii wapo wanapita hapa, kama leo weka nje utamuona. Makambo ameweka bleach. Nikamwambia napenda kuweka bleach, kwa kweli kwa kipindi hichi mimi sijamuona sababu ni muda tangu atoke. Basi haina shida. Makambo akahama kwenye ile bendi, akaenda kuanzisha bendi nyingine tukiwa kule kule. Ile bendi ilikuwa inastawi, sema sasa yule mkurugenzi ana hela zake, akanaleta mara maaskari wale wa Kongo, tunashikwa na Wakongo na Watanzania wote, kamata kamata, ikawa tena vurugu. Nikamwambia Makambo turudi nyumbani. Akasema hata tusirudi. Hatujakaa sana, Francois akiwa Mwanza akampigia simu kwenye bendi ya nani ya kinatengeneza, jina imenitoka kidogo. Akarudi huyu, tukarudi huku Mwanza, akaanza kutangulia yeye, nikafuata mimi. Basi pale Mwanza tukadumu sana kwa Ema Mbwele. Hiyo bendi ilikuwa inaitwa Mwanza Carnival, ilivuma sana hata Dar es Salaam, mamikoani waliitambua, walijua. Tukadumu nayo sana. Pia nayo imekuja kuvurugika baada ya kina Ali Yahaya na Benuvila Antoni. Wakaja kwa mbwembwe zote, wakaanza maneno ya fitina, wakavunja bendi ile. Makambo tena akawa saminiki, na yule bosi tena akasikia maneno ya kuambiwa. Mume wangu tena akawa saminiki. Hali ya haya ndo akawa kiongozi Benovila, vurugu vurugu, na mwisho wa picha hata uongozi wenyewe waliotaka hawakuweza. Bendi ikafa, mkurugenzi kafa, sisi tukawa tunasikia tu, tukawa tusharudi Dar es Salaam. Mara mwisho Ema anasema oh, njoo. Nikamwambia mume wangu tena hawezi kuja kwa sababu umemdharaulisha, usithamini Benovila Antoni, ukamthamini hali ya haya. Unaweza kumuona mtu ana jina kubwa, kumbe akawa anabebwa huko nyuma.
Mmerudi Dar es Salaam sasa na Petit Makambo baada ya kule Mwanza kufanyiwa figisu figisu.
Ulipofika Dar es Salaam ikawaje?
Tulipofika Dar es Salaam tena mume wangu tena ile kazi ya kunani kwenda kufanya kazi tena hapa tena ni kama kaingiwa na unyonge fulani. Umeona? Kanaenda tu mara aende, akipigiwa simu, Makambo njoo tusaidie hapa, anakwenda anarudi.
Kwa hiyo na yeye akawa mtu wa ndondo sasa.
Anakwenda anarudi, na mimi mwenyewe nikawa ni mchakarikaji, naendelea na mambo yangu ya promo, nikaingia promo ya Serengeti. Basi nikawa nafanya kazi za promo. Kwa kweli nashukuru tukawa tunapata hela, maana enzi zile hela ipo. Tunalipwa mshahara mzuri, unanikimu tu na mimi. Na yeye akawa anaenda mara moja moja. Basi tukawa tunaendelea na kazi zetu mpaka pale tunauza. Ile ilikuwa nyumba ya ulisi na kuuza yeye mwenyewe hatukufaidi hela kutokana
Mlivyouza mkaenda wapi?
tulivyouza, ndio hiyo tukasambaratika. Mimi nikaja kupanga huku maeneo ya Kongowe baada ya jomba kutudhulumu ile mali. Basi mimi nikaja huku Kongowe
Na siku zote hizo hadi unatoka unakuja kupanga huku, Makambo hajawahi kutoa hela yeye kupanga chumba, ukawa unapanga wewe.
nikawa napanga mimi. Baada ya mwenyewe tena kazi akawa afanye, mimi nikawa na mimi napanga chumba, tunalipa, tunakula, tunaishi na watoto mpaka Makambo ile siku ananiaga, ananiambia bwana, mimi naenda Kongo. Sawa, kweli ni kwanza nilisahau kidogo, nilikuja taarifa alipewa Makambo unatafutwa kwenu, akaja kuniambia, nikamwambia taarifa kwa kuzipeleka nani, akaniambia sijui nani sijui nani, nikamwambia basi sawa, haina shida. Kweli kuna siku akapigiwa simu, tulipopigiwa simu tukaongea nao kwa furaha, kwa huzuni, kwa sababu si unajua miaka mingi hajakwenda. Mama yake akaongea naye na mimi nikaongea na mama yake, njoeni. Nikamwambia siwezi kuja kutokana na mimi ni mjamzito na tumbo kubwa, ndio mtoto wa kwanza ambaye baba tena. Nikijifungua mama nitakuja. Sawa. Nimejifungua. Basi mama yake bahati mbaya akapigiwa simu, mama yule kafariki, Makambo akaenda. Alipoenda akarudi, tukawa tunawasiliana, tunaongea, umeona,
Unawasiliana na nani sasa?
na ndugu zao tukawa tunaongea. Basi tulipokaa kwa kipindi hichi tena, yule bwana tena amenenda nyumbani kusalimia, nitarudi.
Hiyo baada ya muda gani tangu warudi sasa?
Tumekaa muda sana tu. Shazaa na mtoto wa pili na watatu, akaniacha sasa na mimba mtoto wa kike miezi 7.
Mtoto wa nne sasa.
Ambaye wanne. Ninaenda nitarudi. Haya, mwenzangu alipoondoka ndio mpaka leo hii hajarudi. Mimi nimebaki na watoto, lakini sasa mwenyewe nilikuwa sitetereki kutokana mwenyewe najishughulisha. Nafanya kazi zangu, wanangu wanakula.
Sasa lakini kipindi chote ambacho Makambo ameondoka hii mara ya mwisho, na huyu mtoto akiwa mwisho hamjui, hajamuona, ambao ni wa kike.
Hajamuona. Mpaka anafariki hajamuona.
Kwa hiyo watoto waliobaki wa Makambo ni wangapi?
Watatu.
Watatu. Na mnawasiliana
Kwa kweli siwasiliani naye muda sana tangu na mimba.
tangu lini na mtoto wa kike?
Tumewasiliana bwana, hapa ndo navuka mpaka niko Kigoma, navuka sawa, kifika nitakupigia sawa, ndo mpaka leo hajapiga.
Mlishafanya utafiti, uchunguzi kumtafuta kwa ndugu jamaa na marafiki?
Kwa kweli ana ndugu zake hapa, Nyoshi Eli Sadati, ana ndugu yake Balatele Longomba, ana ndugu yake Ilombe Kichinja. Kwa kweli nikaa naenda na walalamikia, anasema jamaa huyu tunashindwa kumtambua. Yaani tunamwona vile kama sio Mkongo, kwa sababu sisi Wakongo tunapenda wake na watoto zetu, lakini sasa yeye anakuwa mama. Tutajaribu na kwa kweli hawajapata mawasiliano, sio tuseme uongo. Hawajapata mawasiliano yule bwana.
Wewe unajuaje kama hajapata mawasiliano? Maana inaweza kukuta wanamficha kashaoa mke mwingine huko.
Wala hapana. Kwa kweli yeye mwenyewe Nyoshi anachukia. Anachukia. Kwa sababu anakuambia sio kama kipindi kile anakuja tunaongea naye, hata yeye akitaka msaada, licha kutaka msaada tunampa kama kaka yetu. Tunajua anapompa lazima aje kwako.
Na Makambo na Nyoshi nani mkubwa bwana?
Makambo wamepishana kidogo, lakini Makambo mkubwa. Bala Telo Ngomba naye mdogo, Ilombe Kichinja mdogo.
Elombeki.
Basi kwa kweli kama nina shida ile haraka haraka Nampigia Nyoshi, Nyoshi, haya mwambie mtoto aje. Naenda kweli nampa, siwezi sema uongo.
Mtoto wa Makambo.
Ehe,
Kwa hiyo Nyoshi anawajua watoto wa Makambo, ila Nyoshi hajawahi kufika hapa.
anawajua vizuri sana. Nyoshi hajafika. Basi anampa hela 80,000, kakosa hata 50.
Mara ya mwisho kupokea msaada kutoka kwa Nyoshi El Sadati ilikuwa lini?
Muda kidogo na mtoto yule bado sijazika. Nilimpelekea akamuona.
Kama miaka mingapi?
Inapata hata miaka 4 au 3.
Ndio.
Ehe. Ilikuwa msiba bali ndugu yake na Nyoshi. Nikaenda kuzika, naenda kumpa pole, kanambia kama Makambo mpaka leo hii bado hatujapata mawasiliano, na wewe hajakupigia simu? Naambia hajanipigia. Ah, sawa. Basi japo amefiwa, lakini alinipa 60,000. Hii shemeji ukajikwamue na watoto. Bala tena alikuwa pale. Shemeji hii, si unajua kipindi hicho Ngwasuma washavurugana. Ikajikwamua na watoto. Alinipa naye 50. Elombe naye alinipa 50, japo alikuwa katika kipindi cha matatizo. Nikashukuru nikarudi nikanisaidia. Lakini sana sana sipendi kuwapigia simu kutokana na wenyewe wana mafamilia. Ila nikikabwa sana ndio, bwana shemeji yangu umenisusa hivi na hivi. Bwana huko watoto hivi, na nisaidia.
Sasa maisha yakoje na watoto watatu na hali yako ni kama hii ambayo uko kitako sasa hivi?
Kwa kweli maisha yananiendea vibaya.
Pole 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 pole.
Yananiendea vibaya kutokana mpaka leo watoto wako nyumbani hawasomi tena. Inatakiwa michango na kwa sina hela. Natakiwa saa ingine madaftari, hela sina. Na mimi naona aibu ile kwenda kwa Nyoshi, kwa Balate, kwa Elombe. Mwenyewe najisikia vibaya, naona kama nawasumbua. Shemeji hivi, shemeji hivi, Nyoshi mwenyewe ana familia yake, Balate, Elombe. Najisikia vibaya, sikuzoea yale mazingira. Nilizoea mwenyewe mazingira nafanya kazi. Zoea mazingira mwenyewe. Kama Makambo mwenyewe anaenda kwa ndugu zake, kama anafanya kazi ananipa hela. Sijazoea yale mazingira ya kwenda kuomba.
Pole sana.
Na ndio maana sasa hivi nimeamua kwanza nipumzike, hata wenyewe niwapumzishe ile kuombaomba hela.
Kuna mtoto ambaye aliwahi kumaliza hata darasa 7 katika watoto wote wa Makambo
Hapana. Mmoja huyu mkubwa yuko la 6.
sasa hivi?
Yule mwingine wa pili yuko la 4 ambaye anaitwa Nyoshi.
Sasa hivi. Kuna mtoto anaitwa Nyoshi.
Mwingine anaitwa Musa. Hilo nilitoa jina la baba yangu mimi mdogo.
Wa kwanza anaitwa,
Anaitwa Balate.
wa pili, wa tatu,
Anaitwa Nyoshi. Anaitwa Musa.
na wote wanasoma ila mahudhurio ndo hafifu.
Wote wanasoma. Kutokana na mimi mwenyewe nimekaa kitako kama hivi mlioniona nimesota. Sina msaada, sina nini. Na mimi mwenyewe sipendi. Watoto wangu vile wanakaa naumia kutokana na mimi mwenyewe kazi nafanya, nilikuwa nasoma.
Familia yako kwa ujumla inasema nini au inakupa mchango gani?
Familia yangu ilikuwa inanisaidia sana, imenisaidia sana. Lakini katika kunisaidia hiyo hiyo, wengine wanasema pigie mumeo. Wengine hivi, kwa kweli na mimi naingiwa unyonge. Mbona sasa niache? Nitapokuwa ndio hivyo hivyo.
Watoto wale wameshakuwa wakubwa na wanapopata hizi taarifa kujua kwamba baba ametutelekeza, wanaua wanakwambiaje?
Kwa kweli nashukuru wenyewe wananipa changamoto. Sababu naweza nikakaa hivi tunaongea ongea, sema bwana baba yenu 1 2 3, haya kuanzia leo bwana mimi bwana basi na simpigii simu, Mungu atanilipia. Baba usimlani mama, mwache. Ache wala usimlani chochote, muache. Yule mtoto wangu wa pili kwa sababu anaongea sana, hata yule wa mwisho, yule wa kwanza sio muongeaji. Yeye kazi yake kucheka tu, hata ukimuuliza kitu unaweza kumuuliza, bwana Balate, eti twende Kongo, twende tumfuate baba kwa maiti, mateso yote tuliopitia tumfuate. Anakuambia sawa twende. Lakini wale wengine mama tusiende. Yes katutupa sisi. Wale wawili wanaongea. Na hisi hawajajitambua, hawajajua nini maana ya baba. Lakini yule mkubwa anahisi anajitambua. Na hata kumhoji sana maswali, unakuta analia. Maana siku hizi sipendi kumhoji.
Na sasa hebu ieleze jamii hapa, yaani unaiambia nini jamii, unawaeleza nini ndugu wa Makambo, una kina Nyoshi, familia ya wapenda muziki burudani, unawaeleza nini?
Mimi namueleza kwanza Nyoshi Heri Sadati, jamii yote mnanitazama, naomba munisaidie. Nyoshi, vile ninavyokuambia naumwa, usifikiri masiara, Barate Ngomba, Elombeki chini. Vile mnapokuambia ni mimi naumwa, msifikiri masiara. Na vile ninaposema naombeni msaada, wala msisite kunisaidia. Munisaidie, mzidi kunisaidia. Na jamii naomba wanisaidie, yaani wanisaidie nipate matibabu, sababu nikipata matibabu naelewa nitasimama tu vizuri kama zamani. Ila nimechelewa, nimeumwa sana kutokana sina matibabu. Naenda hospitali na vidonge, nikila hivyo nikipata na yale madripo ya kustua misuli, mishipa, simama kama kawaida. Kwa kweli ukiondoa ambaye watu walikuwa wananisaidia na bado wananisaidia, Nyoshi, Eli Sadati, Barate Longomba, Elombeki Kichinja. Napenda kumpa shukrani zangu Husna wa Extra Bongo, ananisaidia, ananikumbuka na anaendelea kunikumbuka.
Husna Bongo.
Namshukuru sana, awe na moyo huo na aendelee kunisaidia. Nashukuru sana sana. Msaada wangu mkubwa inachotakiwa nipate dawa, nipate lishe, nipate chakula. Pia napenda kumshukuru tena Diamond Platnumz anisaidie, namuomba Mama Samia Suluhu, Kassim Majaliwa, Filipo wa Mpango, naomba munisaidie ili wanangu wasome, mwenyewe nipone, niendelee na shughuli zangu kama zamani. Ndio kubwa linaloniumiza, linalonitatiza ndani ya moyo wangu. Watoto wangu pia nahitaji kusoma, nahitaji msaada, nataka waende shule na maisha yangu yamekuwa magumu kidogo, kula kwangu imekuwa shida. Watoto wanaenda shule hawana hela, wanakuja huko wananiambia mama, wenzetu wanatoka kwenda nani mapumziko, sisi hatutoki. Nauliza kwa sababu gani? Hatuna hela ya kutumia, tutoke tufanye nini? Mimi wanavyonisimulia naumia, ila sijijulishi pale kwa sababu sitaki kuwanong'onesha. Naambia ngoja ngoja, mimi nimeongea hapa na Barateni, nimeongea hapa na Nyoshi, nimeongea hapa na Elombea, watatutumia hela. Kumbe sijaongea nao wala nini, nawapa tu ile moyo. Wakitutumia tu basi, kesho nyinyi mtaenda na shule.
Sasa watu kama wanataka, mtu anataka kukusaidia kutoa mchango wake, anaweza kuwasiliana naye kwa njia zipi?
Anaweza kuwasiliana na kwa njia hivi, nitatoa namba yangu ili wanisaidie. Kwa yoyote anayotaka kunisaidia anaweza akafika kwangu, sina shida, sina kikwazo chochote. Anaweza kufika Kongowe mwisho akauliza, akasema nipelekeni kwa kina Tumbo, basi atafika kwangu.
Kwa kina Tumbo ndo kwenye nyumba hii hapa.
Kusema tu na mimi ni mgeni wa Aminata Makambo, basi wataniita kama nikiwa ndani, kama niko nje basi ataniona.
Namba za simu, labda mtu mwingine anataka labda kuwasiliana naye kupitia simu kwanza, labda kukutumia chochote hivi,
Namba za simu 0683 89 09 mwisho 93.
hebu zirudie,
0 0683 0.
naomba nikusaidie. Mpendwa mtazamaji, kama utakuwa na lolote la kumsaidia au kutaka kuwasiliana na huyu bibie, unaweza ukatumia namba ya kwake hii ambayo ni 0693 890963. Narudia 0693 890963. Narudia tena 0693890963. Pengine mtu anataka kukutumia labda pesa, akiituma hii namba jina natoka nani?
Jina inatokea Zaituni Sefu Swalehe.
Mpenda mtazamaji, huyu ni Amina Makambo ambaye kama ulivyomsikia ana historia ya kusikitisha kidogo kuhusiana na kutelekezwa na mume wake. Tunasema ni mume wake kwa sababu bado hajampa talaka. Petit Makambo ameondoka Kongo miaka mingi ambayo hata yeye mwenyewe bibi Amina haikumbuki sawa sawa, akiwa amemwacha na ujauzito wa mtoto wake wa mwisho. Ana miaka mingapi sasa hivi?
Huyu mtoto wa mwisho ana miaka 9.
Takriban miaka 9. Petit Makambo ameondoka na mpaka sasa hivi hakuna mawasiliano yoyote yanayoendelea, na amekuwa akisaidiwa tu na mashemeji zake kina Nyoshi El Saadat kama mwenyewe ulivyomsikia. Kwa hiyo serikali, taasisi, viongozi wa mabendi na wasanii mmoja mmoja atakayejisikia kumsaidia ubibie ni kama mwenyewe alivyoeleza hapo, anaweza kutumia njia hizo ili kufanikisha kumsaidia. Mimi ni Abdalla Mensa kutoka Mmaka TV. Bye bye.